Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na bado na hili gumzo la Kajala na Hamisa.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, hivi ushosti na watoto wa watu unaanzia wapi? Anasema kwanza mpaka unaenda kumpeleka mtoto wa watu lunch, inakuwaje hiyo? Je, siku akikuomba umpeleke night club utakubali?
Da, hapo sino, unajua kuna vitu vingine hapo kama hausizani anaweza kakataa kwamba na mimi mama nataka unipeleke. Hapana, hadi mama yako akuruhusu. Kwa sababu kama lunch tu.
Ushosti na watoto wa watu unaruhusiwa.
Kawaida kwa sababu
Lakini si isivuke mpaka.
isivuke mipaka.
Unajua kuwa rafiki wa mtoto wa mtu sio kosa.
Na sio kwamba alafu unajua hata mama pia Kajala na Hamisa watu wanasema wanakubali kwamba waliombana. Yaani huyu hapa alimuomba na yeye Kajala anasema hakumuiba.
Kumuiba.
Kwa maana yake hata pia ikitokea kuna nataka kwenda club akamwambia muombe muulize kwanza mamako. Mamako akimruhusu fresh.
Huyu hapa akasema kwamba mimi nitampigia simu kama nataka, kama kaniomba kumpeleka night club, nitampigia simu mamake kama nilivyompigia wakati namuomba kwenda lunch. Kwa sababu kwamba sio ushosti. Hamisa na Kajala walikuwa na ukaribu kwa muda mrefu sana, hivyo Paula kumuomba Hamisa kwenda naye lunch sio jambo baya. Sema ndo hivyo tu, mama mtu anatafuta kwa wa kumraumu.
Da. Ndo nasikia kwamba unamchukua mtoto wa watu wanaenda kupata matatizo kule, wewe uliyemchukua inakuwa ni kesi juu yako kwamba wewe ndio uliyetoka na mwanangu hapa, na
Inakuwa ni shida. Kwa maana yake hapo Kajala ameamua kufutilia mbali urafiki wake na Hamisa.
yani hapo umeshachinjwa, yani siamini tena kama utakuwepo. Yani bongo. Ndio hapo jamaa alisema kwamba hivi mara huyu adui anakuwa Sterling, Sterling anakuwa adui. Yani hao walikuwa ni marafiki, sasa tena wameanza waenda kutengana kabisa ushikaji wao.
Kupatana kwao hadi interview.
Kwa maana yake hadi mmoja wapo aseme tulikaa tukashauriwa, au wakutanishwe tena mambo wayaongelee yaishe, alafu mmoja wapo aombe msamaha kwa mtandao, aseme bana mimi bana kweli nikosea, nimkosea Hamisa au nimkosea Kajala, naomba tusameheane yaishe, tuendelee kama zamani.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, lakini mtoto ndiye aliyeombwa kupelekwa ranchi. Hamisa hana njaa ya watoto bwana. Kwa sababu kwamba hujui lolote wewe, tulia tu. Kwani mtu kutolewa lunch ni ushosti? Hayo ni maisha ya kawaida kabisa ambayo watu tunayaishi na wala sio jambo baya, ila mama Paula hana pa kuhemea. Aongee vizuri tu na mwanae, si kumuingiza Hamisa katika swala hili zito. Mwingine anasema kwamba mtoto wa rafiki yangu ni mwanangu. Anasema mimi ni mama wa watoto wawili, kuna rafiki yangu tupo mtaa mmoja, mwanae classmate wa mwanangu. Anasema anakaa kwangu wiki au zaidi na wala hamna tatizo lolote. Anasema hapo kwamba hakuna tatizo lolote. Anasema kwamba hapo shosti wa mtoto ni shosti wa mama na ni kawaida mno kwamba shosti wa mtoto ni shosti wa mama.
Ni shosti wa mama. Kwa maana yake Paula na Hamisa.
Okay, sawa kabisa kwamba Paula na Hamisa kwamba Hamisa si shosti wa mama, kwa hiyo huyo ni shosti pia wa mtoto.
Hamisa ni shosti wa mtoto.
Anasema ni kawaida kabisa tu na kwa mazingira inaonesha wala sio hiyo siku ambayo anaiongelea Kajala, kwa sababu video ni tofauti.
Sio tofauti.
Mwingine akasema kwamba wanataka mambo yako ameandika matusi sana alafu sio kitu kizuri. Kwa sababu kwamba tumejibiwa. Huyu hapa anashangaa kumbe timu Kajala tumejibiwa.
Kwa kajibu katoa moyoni.
Hamisa katujibu. Huyu hapa anasema kwamba yote kwa yote tushajua kuwa Paula sio bikra.
Jamani, watu wana mambo. Kwa hiyo walikuwa wanafikiria mambo ya
Kwa maana yake hizo video chafu ambazo Kajala alikuwa anasema alimrekodi video chafu, maana yake sio hizo, labda kuta hizo ni safi.
sio hizo nkuta za hizo mbona za kawaida hizo. Hizo zishazoeleka hizo bana. Hizo wanaangalia mpaka wazazi. Chafu zile anazoziongelea ni hatari. Huenda ndo alionyeshwa tu peke yake. Hizi hapa. Mwana itakuwa ni hatari sana. Wanamrekodi video chafu. Kwa maana yake walimrekodi wote sasa, yani wote huyu shika simu na shika na shika na. Jamani. Mambo mazito sana. Lakini Hamisa anakuambia brand yangu mnataka kuiharibu kizembe.
Nitawafunga.
Tutafikishana mbali. Sasa mtu akishakwambia tutafikishana mbali, kwanza kaa mbali na wewe mwenyewe kwa sababu brand yake isije karibiwa.
Dani hatari sana.
Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Achana na huyo bibi, anamlea mtoto kwa maadili ya kijinga sana. Huyu mwingine anasema kwamba ila jamani, wanapenda mtupia Hamisa jumba, kwamba wanapenda mtupia Hamisa jumba bovu, maana kwamba wanamuoneaga sana kwa sababu haongeagi. Sasa hivi kaongea kajibu, ujue ni uongo huo.
Kwamba Hamisa kwamba huwa sio mtu wa kuongea ongea sana.
Haongeagi. Kwa kama kajibu
Kwa kwamba tukimtupia hivi watu wanafikiria mbali kwamba tukimtupia Hamisa hata jibu. Kwa sisi kajibu ni uongo.
huyu hapa anasema kwamba mama kashavuliwa nguo na mtoto, ni lazima ajitetee. Kwa sababu kwamba na wewe hebu acha ujinga, unakuwa kipofu au lenu ni moja nini? Pumbavu kabisa, una akili, unatetea ujinga. Na wachukia sana watu kwamba watu wanaofuga ubovu. Ana maana gani?
Anamwongelea kwamba
Kwamba anawachukia sana watu wanaofuga ubovu. Maana yake huyu hapa amekuja kumkosoa aliyesema kwamba Hamisa kama kajibu.
Hamisa
Kwa hiyo hapa anaungana na Kajala kwamba Hamisa ndo.
na Kajala ndo chanzo.
Okay. Kasa kwamba safi sana Hamisa, wasikuzoee, kama malezi yamewashinda watafute pa kufia. Babake mwenyewe yamemshinda, anakutupia wewe.
Kama mzee naye ashasema kwamba mimi mtoto kama mama hata
Lakini mwenyewe amesema kwamba kutokana na matatizo mawili matatu na babake, so mtoto mimi ndo namlea.
na babake anamlea na anapambana sana mtoto wake aweze kuishi katika maadili ambayo anataka yeye, lakini mwisho wa siku
Kwa P-Funk inavyoonekana hata amlipia hata adeti.
itakuwa ashagajitoa kabisa.
Shamwachia kabisa.
Kwa hiyo kumbe hata mzee hii kesi akisema kwamba anaweza akasema hapana, mimi siwezi nikaingilia kwa sababu huyu mtoto wa mama huyo.
Haimuhusu.
Sasa utafanyaje ndugu yangu? Mambo mazito sana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba alafu pigianeni simu huko malizane, msituletee huku Insta. Maana kwamba maana mnazidi kuaibishana tu, nyie wote ni watu wazima, so acheni kufanya mambo ya kitoto bwana. Shauri mzuri eh? Kwa sababu kwamba huyu mwingine anasema kwamba anasemaje jamani, bando linaelekea kukata na mziki ndio kwanza unaanza, itakuwaje sasa?
Cheki MB zimebaki MB 70.
Unapenda umbea.
Alafu muda wote zinakata, alafu ndo kwanza kumekucha.
Mwingine anasema kwamba safi sana Hamisa, umejua kunifurahisha. Sio kila kitu wewe tu ndo wa kusingiziwa. Vitu vibaya ifike hatua watu waheshimu jina lako, tena wakukome. Huyo Kajala akashindwa kumlea mwanae kwenye maadili mazuri, alafu akiona mwanae anazalilishwa anaanza kujitetea kwa kutuhumu majina ya watu, tena wakukome kabisa. Kwa sababu kwamba asante dada, imagine wale kamati ya roho mbaya walikuwa washapata cha kutrendia. Anasema mimi nimewauliza mlikuwepo hapo kwenye tukio, imagine kwamba umemnywesha, kwamba umnyweshe sijui nini, umwekee position, kwamba umweke position, umrekodi. Walai, mwanasheria hapa lazima apambane na hiyo kesi. Kwamba imagine umnyweshe, umweke kwenye position, uanze kumrekodi na nini, najua zile kwa hapo, manake Hamisa Mobetto inavyoonekana na kesi kubwa sana.
Umnyweshe. Umrekodi. Okay.
Kwa hiyo hapa anasema da, kwa hilo aisee, lazima mwanasheria wako apambane ili aweze kushikisha adabu kule. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Kwa